Nyimbo za mataifa yote mawili tu yoyote hapa anaweza kaenda kwenye hatua ya nusu fainali. Hiki ni kikosi cha Burundi ambacho kitakuwa kiongozwa kule mbele na Alfred Nkurunziza, wenyewe ndo atakuwa kiongoza hayo mashambulizi kule mbele kuhakikisha tu kwamba mambo yao yanakwenda vizuri. Sudani Kusini kule mbele atakuwepo Danton pamoja na Swali Dada, wenyewe ndo atakuwa anaongoza mashambulizi kwenye kikosi hicho. Picha pamoja kumbukumbu kuonyesha kwamba hii mechi ilifanyika siku kama ya leo. Timu iliyokuwa barabarani kwa muda mrefu kuliko nyingine yote kwenye michuano hii, maana wengine wamekuja na mwewe. Anauliza mko sawa sawa, mambo bien? Basi kama bien sawa sawa. Na kipindi cha kwanza na hicho kimeanza, vijana wa Sudani Kusini wakiwa wamevaa jezi zao za kijani na Burundi wakiwa wamevaa jezi nyekundu. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako Under 20 Pascal Kabombe, tayari kukuletea michuano ya Under 20 2020 pamoja na Sudani Kusini pamoja na Burundi kufungwa goli 6-1, bado nafasi anayo kama atashinda magoli 3-0 leo, abakie na hasi mbili zitambeba, maana wengine hasi hasi kule zimezidi. Mgongwa ndani mbele kule kumtafuta sasa kapteni mwenyewe Jospin Nshimirimana. Nshimirimana paiza jule wanaka maridadi wakati huu sasa Burundi, Alfred Nkurunziza kimbilia pembeni huku Eliudi Sengiyumva. Sengiyumva ameingiza ndani kule, nafasi ile kwa Burundi. Kauzuri goalkeeper anakamata Simon Justin. Ndosha Wailuka imetumbukizwa ndani ile offside. Dani Tony Ahmed mkono ile line 2. Na alikuwa amekwisha kupotea, anaopoteza. Chomekwa ndefu ndani kule. Wanaonana uzuri vijana wa Sudani Kusini. Dani Tony, Dani Tony goal kick kule. Geuka nao Dani Tony anairudisha ndani huku bendera iko chini, wanaondosha Burundi. Burundi wanatafuta jambo, inapigwa chini chini kule. Wai anakamata goalkeeper. Ingizwa ndani huku. Bado nafasi ile bado wanatafuta tafuta, jaribu shuti la chini chini, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Pasifiki Ndayikeze. Data Lujanga na imimina kubwa ndani huku. Gonga kichwa la kwenda goal kick. Ya Mkiundu wanapata free kick. Amedondoshwa bwana mdogo mshambuliaji wa Sudani Kusini. Swali Dada kona. Piga vizuri, lakini kipa naye akaa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusave. Pesa ndefu kwenye lango la timu ya Burundi kule, wanaokoa Dani pale sasa, mchawi mbio Hamisi Hatari anaingia ndani ya box, Hamisi Hatari, Hamisi akutana na Munda kona. Maana aliingia nao moja hivi afu akajitangulizia mwenyewe. Kutana na Munda ile ya Nshimiri. Hamisi Hatari anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, wanatangulia Sudani Kusini. Sudani Kusini wanaweka mpira ndani ya nyavu, goli ikifungwa na William Kiundu. William Kiundu anaweka nyavuni zile, anatikisa nyavu za wana wa Burundi, na matumaini ya kwenda nusu fainali kama best loser yanaanza kupotea.
Goal for South Sudan, jezi
Kichwa maridadi sana kile cha William.
number 8, William Kundu.
Goli moja kwa Sudani Kusini,
Mchezaji jezi namba 8, timu ya vijana South Sudan, William Kundu amepatia.
na kufunga ndo mtihani, maana hawa wana goli moja, wale wana magoli matano. Ondosha maridadi Omani Ajang. Nshimirimana anajaribu shuti la chini chini ile la kwenda nje, goal kick. Anatengeneza shambulizi nyingine. Vijana wa Sudani Kusini imetangulizwa ndani tena kule, ameachwa mtu, nafasi tena nyingine ile wanatengeneza Sudani Kusini, kona. Tanguliza Wailuka kwa Hamisi Hatari.
Hamisi Hatari anatumbukiza ndani kule, pasi hatari ile mpaka kwenye nyavu moja kwa moja, goli la pili. Mabeki wawili na kipa wao, mpira ambao kuonekana kuwa na hatari yoyote uliopigwa na kijana Hamisi Hatari unakwenda moja kwa moja. Hamisi Hatari amepiga mpira hauna hatari, lakini umeenda moja kwa moja nyavuni na kuiandikia Sudani Kusini goli la pili.
Jezi number 20, goal for South Sudan.
Oho. Pita beki wa mbele, wa pili kaukosa na kipa naye kaukosa. Mpira ukaenda kule anakotagia kuku. Kama anatoa pasi hivi, kumbe ndo kafunga hivyo. Goli ya kufungwa na kufungwa ni mawili. Ingizo tena ndani kule. Imemkuta yule aliyopiga cross tena karejeshewa, lakini anakaa uzuri wakati wa Burundi. Ano Ngabirano pokiza ndani kule, goal kick. Shimirimana kaichapu ndani kule. Kwa mara nyingine kichwa cha pili kinakwenda pata yote ya hewani. Wanacheza wao lakini wanapiga nje. Unamkuta tena Ali Nshimirimana. Ameongezwa ndani kule, amefinya mtu ndani ya box, nafasi ile kwa Burundi. Fanya tackling maridadi, anatoa mpira ule nje. Nshimirimana Jospin bado anao Burundi. Jafeti kaingiza ndani kule, kana kaa uzuri. Kazi ni kwenye kuwakaba. Na foul imetendeka. Anaondoka, lakini daruga zile akakutana nazo zote mbili. Apiga shuti la moja kwa moja la kubatiza mtu, ananyaka goalkeeper maridadi kabisa. Dimba la kati sasa. Swali dada. Naam. Dakika 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ndio hicho kimekwenda kuanza sasa. Dakika 45 nyingine tena, Burundi dhidi ya Sudani Kusini. Free kick wakipata Sudani Kusini. Hadi kijana Data Lujang apiga kubwa sana ile bila kipimo chochote. Sengio Vailiudi. Rehan Malong anakwenda kupiga Burundi. Nshimirimana anaipiga moja kwa moja, anacheza uzuri golikipa. Wanaondosha Sudani Kusini. Piga maridadi sana ile Jospini Nshimirimana. Anachomoka mtu kule sasa, beki ule Niera Jafet. Tumbukiza ndefu ndani kuna kaa uzuri kapteni Dominic.
Substitution South Sudan, out jersey number 5, in jersey number 16,
Wachezaji wawili 22 kwa 16 wanaingia. 22 kwa 16. Namba 9 Dani Tony anakwenda kwenye bench kwa 22.
Nelson Elia, out,
Bado namba 16 anaingia kwa namba 5 ambaye ni Swali Daka. Washambuliaji wote wawili wakati wametolewa kwa wakati mmoja.
in jersey.
Alfred Nkurunziza. Nkurunziza anawaacha watu. Tumbukiza ndani nzuri sana ile nafasi kwa Burundi. Offside. Alitumbukiza lakini tayari kwa ameshaotea kapteni wake.
Substitution for Burundi team, out jersey number 14, Garibandi, in jersey number 17, Happy Muneza.
Mabadiliko mengine tena kwa Burundi. 17 kwa 14.
Wanafanya mabadiliko timu ya Burundi.
Rudi Sengyumva. Kaa uzuri Rehani Malong. Kimbilia kule Philip. Philip anajaza ndani kule. Tabani kijana mmoja msumbufu sana, aingiza chini chini kwa kaa uzuri. Namuona heri ya utoe nje. Nelson Elia piga mpira ule nje kabisa. Wa kuitupa mbali kule na kataa Rehan Malong. Captain Dominic James. Hamisi Hatari. Hamisi Hatari apiga chenga maridadi, anaingiza chini kule. Wanajifunga goli la tatu. Goli la tatu Burundi wakijifunga wenyewe katika harakati za kuokoa. Jafeti Tuezinimana Anakuta ameukatia mpira ule umeenda kwenye nyavu. Alipiga fenti moja maridadi kule pembeni, kijana Hamisi Hatari katika harakati za kuokoa beki wakati Jafet Mtuzwenimana ameutumbukiza kwenye nyavu zake. Magoli matatu kwa Sudani Kusini. Kwa bado Sudani Kusini watajikuta nafasi ya pili na yeye ndo anakuwa best loser. Burundi akifanya mabadiliko anaenda kwenye bench.
Substitution for Burundi team, jersey number 9, Alfred Nkurunziza out.
Alfred Nkurunziza ya jezi nambari 19
Jocelyn
ajaribu shuti la chini limekwenda nje lile. Na hivi ni vile vihendo vya hapa na pale, watu wanapigwa chenga kana kwamba wamesimama hivi. Skills zikionekana za vijana hawa, kwa kila mmoja na talent yake. Mtu alitishwa akaenda. Ni kijana hatari, Hamisi Hatari, ambaye amekuwa msumbufu sana leo kwenye ngome ya Burundi. Kwa ndani Nelson Elia anajaribu shuti la chini, anacheza nafasi nyingine tena inagonga kwenye nyavu. Line anasemaje?
Goal for South Sudan,
Line amerudi hajarudi?
jezi 22,
Goli la nne.
Philip Biajo.
Goli la nne
Mchezaji jezi 22 wa timu ya South Sudan, Philip Biajo anaipatia goli la nne South Sudan.
anatumbukiza nyavuni Philip Biajo ambaye ameingia kipindi cha pili. Itumbukizwe ile na alifuatilia rebound zile. Burundi wakawa wanasikilizia line atasema nini. Akamwangalia line akakuta iko sawa sawa, akamwambia bas kama iko sawa sawa Burundi, lakini burudani bulbul kwa Sudani Kusini. Ndio kwanza wanabadilisha mpira na dakika 90 zimemalizika.
Full time, Burundi 0, South Sudan.
Dakika 90 zikimalizika na msimamo sasa unabadilika pia vile vile.
Mchezo kati ya timu Burundi
Huyu ana magoli ya kufunga na kufungwa unaweka Uganda juu na alama zao 4,
kwa timu ya Burundi
wakifuatiwa na timu ya Sudani Kusini ambayo pia ina alama 4 na faida magoli 4.
0, Sudani goli moja.
Kwa Sudani Kusini wanakuwa ndio best loser, na kwa mujibu wa kanuni ya michuano hii kwa mwaka huu best loser anacheza na mshindi wa kwanza wa kundi A. Burundi 0, Sudani Kusini magoli 4. Hiyo ikiwa ndio final score ya mchezo huu. Lakini kwa dakika zote 90 takwimu zikionyesha kwamba mashuti yalolenga lango ni 2-7 ya Sudani Kusini, walokwenda nje ni 7-7, wamelingana. Kona Burundi wamepiga 4, Sudani Kusini wakipiga 5. Faulu ikiwa ni 9-14, kuotea mara 3 kwa mara 4. Kadi ya njano imeenda kwa kila timu moja moja. Umiliki wa mpira ukienda Sudani Kusini kwa asilimia 54 dhidi ya 46 za Burundi ambazo wao wamezipata.